Majibu ya waziri yanaonyesha kwamba deni la pre-99 ni trilioni 4.4. Lakini ripoti ya kikosi kazi cha serikali yenyewe pamoja na ripoti ya CAG ambayo ilitolewa mwaka 2015 inaonyesha deni la serikali la pre-99 ni trilioni 7.1. Sasa nataka waziri, naibu waziri niambie hiyo tofauti ilitokea lini na wapi na kwa sababu gani? Swali langu la pili, mfuko wa NSSF umesema serikali inadaiwa bilioni 292. Ripoti ya CAG iliyotoka juzi inasema serikali inadaiwa trilioni 1.17. Hiyo tofauti kati ya bilioni 200 na trilioni 1 imetokana na nini?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza alikuwa anaulizia tofauti imetokeaje. Naomba hili tulichukue kama ni ushauri na tutamjibu kwa njia ya maandishi, Mheshimiwa Spika. Na suala la pili, Mheshimiwa Spika, pia amehitaji tofauti. Tunaomba pia tulichukue na kwenda kufanya review, bila shaka tutapata majibu ya sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Waheshimiwa wabunge, kama kuna kelele kelele hivi, yuko sahihi kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu maswali yanayohitaji takwimu huwa anaweza kujibu hapo kama anazo, kama hana takwimu zinatolewa baadaye. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa majibu aliyoyatoa hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.